Baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuagiza kichwa cha treni ya umeme, mtazamaji, kwa mara ya kwanza tulishuhudia kichwa cha treni ya umeme ya mkandarasi. Kichwa hicho cha treni ya umeme ya mkandarasi Yapi Merkezi kilifanyiwa majaribio mnamo mwezi Juni 2022. Baada ya majaribio hayo, ilithibitika kwamba reli ya kisasa ya SGR ya Tanzania ina viwango vizuri na vinavyokubalika na shirika la viwango la kimataifa ISO, International Standard Organization. Baada ya hapo, serikali iliendelea kupokea mabehewa kadhaa yakiwemo mabehewa ya kawaida na mabehewa ya SGR. Baada ya hapo pia tulishuhudia serikali ikipokea mabehewa ya ghorofa. Wakati huu kwa mara ya kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia shirika la reli la Tanzania la TRC imepokea kichwa cha treni cha SGR. Kichwa hiki cha treni cha SGR kimefika nchini na tayari kimeshushwa, hivyo kitaelekea katika yadi maalum kwa ajili ya kutulia na kusubiri majaribio. Kitatumika katika majaribio ya treni za SGR katika kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Ikumbuke kwamba kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro cha SGR tayari kimekamilika na kinasubiri tu utekelezaji. Katika kipande hicho treni za umeme zianze kuteleza katika reli hiyo. Hapa unashuhudia hicho kichwa cha treni kikiendelea kushushwa katika bandari ya Dar es Salaam. Usisahau kutuachia maoni kuhusu mlolongo huu. Nadhani umeelewa na umeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu, si story tena. Tangu kichwa cha kwanza cha mkandarasi, kisha mabehewa, kisha mabehewa ya ghorofa, na baadaye tumeshuhudia kama hivi kichwa cha SGR sasa kimefika. Kazi iliyobaki ni kiunganisho na mabehewa. Baada ya hapo tuanze kushuhudia safari za treni za SGR kati ya jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Morogoro, na baada ya hapo itakapokamilika phase 2 tutashuhudia pia zikienda mpaka Singida, Makutupora, na baadaye kuja kufika mpaka Mwanza, jiji la The Rock City. Tuachie maoni, usisahau pia kulike, subscribe na unaweza kushare na wengine pia.